Of County Assembly of Nairobi have kicked the process to remove the minority leader Anthony Kiragu and minority whip Mark Macharia. More than 35 MCAs have appended their signatures to remove the two assembly leaders, claiming they are not fit to hold office. They have accused them of poor leadership. Now, the minority leader has dismissed the statements, accusing the MCAs of being used by other politicians rather to destabilize the minority side.
It had come to our attention of some complaints from various members of lack of leadership in the party in the county assembly. The meetings resolved to remove the leadership of the minority party as per the attached signatures. The attached signatures, you'll get a copy of around 35 members, which is more than two-thirds of the majority. And then the committee further nominated the deputy minority whip to communicate the same to the office of the speaker pursuant to the provisions of Standing Orders 23(9).
Mojawapo ya mambo ambayo tuliangalia ambayo yameleta shida ni kwamba viongozi hawa hawana maadili mema, pia vile vile wanashindwa kutu represent vizuri.
Sisi wakati tunapata viongozi katika bunge, hao viongozi hoja yao ya kwanza kabisa inakuwa ya kuwakilisha wanawodi wenzao, yaani wanakuwa kama viongozi wetu. Lakini sasa hao viongozi ambao tulipatiwa na chama yetu wamekuwa viongozi ambao wanajiongoza wao wenyewe, wanaongoza masuala yao wenyewe na wanaongoza tumbo zao wenyewe.
Tunatarajia nikitaka kiti kubwa lazima tuwe wale wenye wivu, lazima pia watafute wale watu wa wafadhili kutoka nje ambao wanaona nimekuwa tisho kwao. Kwa hivyo ni kawaida. Hii sio mvutano haswa, ni mashindano, na mashindano ya siasa sio.